Kuna mzee wangu wa karibu sana ambaye amepitia changamoto ya kukojoa mara kwa mara nyakati za usiku na alikuwa akiichukulia kawaida sana, na hii ni yale ambayo inaweza ikawakumba baadhi ya wanaume. Inaweza kuwa naona unayenisikiliza hapo unakutana hiyo hali kwamba usiku unakojoa mara nyingi sana, kuamka mara tano mara sita kwa usiku mmoja kwako ni kawaida. Umekunywa maji au haujanywa maji, imekuwa kama jambo la kawaida. Yaani unakojoa mkojo hauishi kwenye kibofu, baada ya muda kidogo tena unaamka kwenda kukojoa. Lakini yule mzee amepitia hiyo situation akiwa anaiona kama ni ya kawaida. Mwisho wa siku kaona kama sio changamoto, ya siku mzima hajalala, kakesha akiwa anaenda haja ndogo. Kwa hiyo hapo sasa ndo kashtuka kutamani kujua ni nini kinachosababisha hiyo changamoto. Kawaida ya watu wengi ni kwamba changamoto ikiwa iko kwenye steji za awali hawaichukulii uzito sana mpaka pale itakapokuwa imefikia hatua mbaya zaidi ndipo wanashtuka. Sasa kama unapitia hali ya kukojoa mara nyingi sana, usichukulie kawaida kwa sababu ni dalili kubwa sana inayoashiria wewe una changamoto ya tezi dume. Chukua namba yangu uweze kupata matibabu ya tezi dume ili kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Tezi dume ukiichukulia serious mapema utaweza kusahau kabisa kuhusiana na changamoto, lakini ukiipuuzia inaweza ikaleta majanga makubwa sana na kukusababisha kupoteza pesa nyingi sana kupata matibabu yake. Afya yako ni uwekezaji wako. Unapoona video hii, share kwa wanaume wenzako kuweza kuokoa afya zao za tezi dume na utakuwa umeokoa pia maisha yao. Lakini kwa wewe ambaye hujanifollow, hakikisha unanifollow ili uweze kupata elimu nyingine zaidi.